Yes guys. Tunawakaribisha katika hii mtandao yetu The Real Change TV Show. Leo tumetembea tukafika kwa msanii ambayo ni mkaaji wa Buruburu. Kwa hivyo wacha bila kupoteza muda tuweze kumkaribisha ajitambulishe. Kuna wale ambao hawamjui ili atuweze kutuingiza kwa stori yake, kwa sababu leo ana story ambaye anataka kuzungumza ambayo tunaamini itabadilisha maisha ya mtu. Ya, tumekukaribisha Tosh, karibu sana. Unaweza jitambulisha just kwa ufupi tu.
Asante, asante sana. Tosh Kiama hapa, niko ndani ya The Real Change TV Show. Eh?
Yes.
Show kubwa zaidi inaongelelea stori za maana, na leo niko very honored and privileged kukuwa featured kwa hii show, na nashukuru sana. Mimi nitajaribu niongeongee story moja mbili kuhusu maisha yangu, pia watu waweze kunijua, kama inaweza create impact kidogo, mtu anaweza sikia hii story msaidie, na together, yani hivyo ndio watu wanasonga mbele.
Yes.
So nashukuru sana kwa hii platform ya The Real Change TV Show.
Asante sana Tosh.
Yeah, man.
In fact tungeanza tu na kapela kidogo kwa sababu
Hey.
Tosh tunakujua kama msanii.
Yeah, man.
Kabla tuanze mambo mengine yote, msanii kuna ile watu wanamjua. Yaani unaweza tupatie tu kapela tu kidogo kwa ile nyimbo ya ile nyimbo ile ngoma.
Yes sir.
Ile ngoma inaitwa Mangite na Mangoko.
Mangite na Mangoko.
Lakini tuanzie hapo by the way. Mangite na Mangoko inamaanisha nini?
Ah, bana. Sasa Mangite kwa lugha ya Kikamba, lugha ya Kikamba Mangite ni umbwa. Sawa. Lakini mara mingi unajua kwa Kizungu na mahomi homi watu wanapendanga kuitana my dog. What's up my dog? Unajua? Sasa hapo ndio jina Ngite ilitoka. My dogs ni Mangite. Mangoko nao ni kwa lugha ya Kikuyu ni kuku. So kuku nayo unajua mademo wanaitangwa chicks. Chicks tu ni kama kuku tu. So Mangite na Mangoko kusema kweli ni ngoma ya maboys wangu na madem wangu tu, yani sisi wote tu for the society tu. Ni ya watu tu, ni ngoma ya watu.
Ni ngoma ya watu. Enyewe usanii una mambo.
Watu wanasikia Mangite na watu wanashindwa naimbia tena maumbwa na makuku, lakini
Usanii una mambo.
Wana
Anyway, tumefurahia sana Tosh.
Asante, asante.
Sasa unaweza tupatia kapera kidogo?
Hii ni ya Mangite na Mangoko. Hii ni ya Mangite na Mangoko. Hii ngoma ni ya Mangite na Mangoko. Nataka iwabambe kwa maloko. Hey, mutamaningi kuwa sonko. Drip safi najipiga ndani ya wacha nitulie hapo kidogo.
Anaitwa Tosh Kiama.
Yeah, man.
Tosh Kiama, hiyo ni jina yako ama ilitoka wapi?
Mimi nilizaliwa, jina yangu kamili ni Anthony Mwangi Kiama. Sawa. Lakini sasa jina Anthony nikafupisha ikawa Tosh Kiama. Sasa ni jina ya babangu ilinipewa, sasa hiyo ndio surname. So nikaona Tosh Kiama ina sound kitu poa. Ndio mimi najitanga.
Enyewe usanii ni kama inakuanga kwa damu.
Tuseme hivyo.
Hata kuanzia tu kwa jina unafupisha jina na ina sound vizuri Tosh Kiama.
Kabisa. Unajua sana sana usanii, uzuri wa usanii unajaribu kuonyesha zile vitu zenye zina happen katika society, lakini uzisemi direct. Sasa usanii unaingilia venye unaweza weka kwa maficho na mafumbo, ndio watu waweze ikuwe na maana ingine fiche, na hiyo ndio sasa usanii, yani kuweza kuongelelea vitu kwa maana, kwa mafumbo na vitu kama hizo. Jamaa.
Tosh Kiama, unaweza tupatia story yako kwa usanii, ulianza lini? Ulifeel aje? Ulianzia kwa ngoma gani? Kwa sababu tunaona uko na ngoma kadhaa.
Yes.
Yeah.
Ngoma naye kusema kweli nilianza kitambo sana. Sisi tulilelewa ndani ya kanisa. Na niko na ndugu yangu mkubwa Amekuwa inspiration kubwa sana katika hii journey yangu ya usanii. Sio sote tulilelewa kanisani, na sasa pale kanisani nilikuja nikapatana na marafiki wenye tuko ndani ya Christianity na tukashikana na tuka form group. Group ilikuwa inaitwa Wanono Crew.
Wanono Group ama Crew.
Crew, Crew, Crew.
Yes.
Wanono Crew. Basically ilikuwa group ya vijana wenyewe, sote tulipatana katika kanisa inaitwa KAG Buruburu, Kenya Assemblies of God, na ilikuwa a mixture of watu wanatoka maeneo mbalimbali ya Eastlands. Kuna Buruburu, kuna Umoja, kuna Kariobangi, kuna Uhuru, wote sasa sisi common factor ilikuwa pale kanisani. Sasa tukiwa pale kanisani, sasa tukashikana, tukajua kumbe mtu ako na talent ya hii na hii na hii, huwa anaweza imba, huwa anaweza rap, huwa anaweza fanya vitu kama hizo, na hivyo ndio hapo ndio sasa usanii ilianzia kabisa.
Hiyo ni mwaka gani, Tosh?
Ah, tunaongea sasa, hizi ni wakati nikiwa high school ama nikimaliza. Hiyo ni kama in the year 2002 hapo ama 2000, kuanzia 2000 kuendelea juu.
Mkiwa vijana Vijana wadogo hivi.
Kuendelea. Tukiwa Vijana wadogo.
Kama Gen Z sahi.
Sasa tulikuwa kama Gen Z saizi, eh? Sisi ndio tulikuwa Gen Z wa hiyo wakati, eh.
Moto moto.
Sasa unajua hata mmemaliza shule, wengine hata hawajaweza kuenda hata college, hawajaweza kwenda mahali ingine. Sasa kanisani ndio tunapatana, ndio tunaenda tunakuza vipaji vyetu, wengine hata wana learn instruments, wengine wanafanya acting. Sote tulikuwa tunafanya hizo vitu zote na tulikuwa tunamcha Mungu sana. Sote tulikuwa yani tunafanya for the gospel, hata tulikuwa tunafanyia pesa, tulikuwa tu tunafanya tu kuweza kukuza tu kipaji na all for the glory of God. Yes.
Amen to that.
Yeah.
Inaonekana kuna mabadiliko basi kwa sababu wakati wenu na wakati huu tu, kwa maono yako tu kidogo, unaona talent yako ilianzia kanisani, vijana wa kanisa, mkasema mjiunge pamoja, mu have group, mufanye nini, yani vipaji ziweze kukua. Lakini kwa saa hizi tunaona mambo kidogo ni tofauti, vijana wengi hawapendi kanisa. Wewe unaona hiyo tofauti ilikuja kwa sababu gani?
Mimi naweza sema kwa pande yangu, naweza sema labda ile motive ni nini ilifanya watu waanze kwenda kanisani. Unajua kwa hii maisha, kusema kweli, kila mtu ako kivyake na kila mtu anamcha Mungu kivyake. So iko wengine labda waliingia ndani ya dini na wakaenda kanisani wakiexpect other things. Iko wengine labda ilikuwa muda ya kuenda kupatana na watu. Kuna mwingine labda alikuwa anafikiria anaweza gain this and this and that, lakini unajua pia tusahau cha muhimu kabisa, kanisani ni mahali wewe sasa, ni mahali ya kuenda na ku strengthen your relationship with God na kufikiria jinsi venye Biblia inasema, kufikiria jinsi mtaeneza gospel to the world, unaona? So that should be the essence. Tusisahau yani, unajua, so unapata labda watu wengine sasa waliingia na other motives, na sasa wakati hiyo motive haikuweza kufulfiliwa, wanatoka, wanatoroka kanisani. Nasema kama wakati huu usije ukaangalia hata mtu kama mchungaji, ati sasa mchungaji wako ndio sasa mtu ana define kama uta decide kwenda kanisa or not. Hii kitu is a personal, ndio inaitwa personal relationship. Hii walk ni personal, ni yako kivyako. Kwa hivyo usikuje ukategemea mtu, na motive kama ni yako na ni wewe na Mungu wako. Nafikiria na unajua hata Biblia inasema you should build your foundation on solid rock, not on sand. Kama motive iko sawa, sioni reason kwa nini unaweza toka pale. Yes. So hiyo ndio mimi naweza sema.
Lakini naweza uliza swali labda kwa sababu wakati huo mimi sikuwepo mahali mlikuwa mnapatana pale KAG. Wachungaji walikuwa wanawatreat namna gani labda?
Wachungaji pale KAG walitusaidia sana because walitupatia opportunity, hata hawakutunyima, eh? Hawakutufungia, walitupatia platform na wakatupatia madhabahu. Yaani mkitaka, kama nataka kukuza vipaji vyenyu, kujeni, tunawa invite kwenye kanisa. Na nashukuru sana hiyo leadership ya KAG Buruburu because kama si hiyo kutuitikiza, unajua iko kanisa zingine labda ziko na vikwazo vingi sana na kusema ukweli dunia inaenda towards watu yani young people ndio wanakuja ku rise up na ndio watachukua hizo positions. So unafaa kukuza hiyo kipaji mapema because hao watu wa young ndio wanakuja ku take over baadaye. So mimi nashukuru Tulipatiwa hiyo opportunity ya nao mapasta wa KAG tuweze kufanya vitu tunapaswa kufanya.
Okay. Inaonekana ni kama kulikuwa na wachungaji ambao walikuwa wana focus sana na vijana, kwa sababu hiyo group ilikuja ikakuwa kubwa zaidi na ikatoa, mlitoa nyimbo gani, Tosh?
Sasa wimbo labda tunaweza sema sana sana kubwa ya kosa. So naweza sema ile wimbo ilikuja ikawa ni kama nyimbo ilikuja ikafanya Wanono wakakuja wakajulikana vizuri, ni ile walitoa ilikuwa inaitwa Wanono Anthem. Sasa ilikuwa, unajua sasa hii Wanono ilikuwa groups kadhaa, lakini wakishikana wote ndio Wanono Family. So wakati ile wimbo tulitoa ilikuwa famous, ilikuwa inaitwa Wanono Anthem, ilikuwa inaenda kitu kama tunakupa sifa leo, tunakupa sifa leo, tunakupa sifa leo, tunakupa sifa, ni Wanono twakusifu, tunakuinua, ni Wanono kitu kama hiyo. So hiyo wakati hiyo na nyimbo ilishika na lakini sasa within the group pia sasa ikakuja ikatoa watu wengine sasa kama Shem, kama Danko, kama Fat Mode, Solid C, Ostizi. Nao wenyewe walienda wakafanya kolabo zao za nyimbo zenye zilikuja zikashika. Sana sana watu kama Fat Mode walitoa nyimbo kama Songa Kando, Songa Kando, Vipi Brother, Nipe Nafasi. Akina Danko akashikana na watu kama akina Daddy Owen, wakafanya kama Mungu Baba yeye hafungi macho, habadiliki jana leo na kesho. Nyimbo ni mingi, lakini sasa the most recent tulifanya kwa group yetu, tulikuja tuka lose one of our members, alikuwa anaitwa Ngash Nashville, alikuwa part ya kikundi inaitwa Fat Mode, lakini general alikuwa mtu wa Wanono. Na hivi last year tukakuja tukafanya nyimbo ya in honor of yake, in honor of him, inaitwa Kaza Mwendo Tribute. Kaza mwendo usife moyo. So hiyo ndio the latest project, lakini vitu zingine bado zinapikwa, vitu ziko nyingi. Yeah, yes.
Umenikumbusha rafiki, alikuwa rafiki yetu sana, rafiki yetu sana.
Sana sana.
Kwa hivyo tunaweza sema tu Mungu amempumzisha vizuri. Alikuwa jamaa mfiti sana, mungwana. Tulikaa na yeye miaka mob, hatuwezi tukamaliza bila kusema roho yake iko mahali pema. Ya, roho yake iko mahali pema. Tunajua Mungu already ameshamweka hapo.
Amen.
Yeah. Kwa hivyo kipaji kikakua, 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 kikakua. Sasa ukakuja pia venye ulikuwa unasema kina Danko walitoka, kina nane wakatoka, pia wewe ukakuja ukasema kama mimi.
Mimi sasa pia mi nikasema acha pia mi nitoke kivyangu. Sasa kidogo sasa mi sasa nikakuja nachanganya, naweza fanya wimbo kidogo za kusifu za gospel, naweza fanya wimbo za klabu, zote zote tu, kitu tu ya kusaidia tu na hii kipaji. So nilifanya album yangu inaitwa Reflections. Mimi kawaida nasema mziki yenye nafanya inaitwa life music. Yani tuseme basically leo nikisikia, yani nasikia niko heartbroken, naweza ongelelea kuhusu heartbreak. Kesho nikisikia ni mambo ya mapenzi, naweza imba kuhusu mapenzi. Hata pale ndani niko na Mungu, nyimbo za kumsifu. Niko na kwanza single inaitwa Nishike. Ni wimbo niliandika, yani nikitry kuambia kushukuru Mungu kwa kule amenitoa. Yeah. So pale pia niko na nyimbo ya dedicated to my father, wakati nililose baba yangu mzazi, nikatoa nyimbo yake ya in honor of him inaitwa RIP Kiama. So unaona, yani whatever I'm going through kwa kimaisha, mimi naweza iandika na naweza ifanyia ikuwe kama ni mziki, yani artistically. So inaitwa life music.
Tosh Kiama, Life music.
Yeah, man. Yes.
Kwa hivyo hatuwezi tukasema kuna department tu moja, tuseme we ni wa gospel pekee ama we ni wa secular ama we sijui ni wa nini. We ni unaimba ile kitu naona imekuja na iweze kusaidia watu pia, kwa sababu sidhani kama unaitoa kwa ajili yako tu.
Ndio hiyo. Kabisa. Hapana. Sana sana kwanza tuseme kama hiyo wimbo ya RIP Kiama, nilitoa wakati babangu, nilitoa one year exactly after babangu alikufa. Na between hiyo one year ilinisumbua sana, yani I was mourning na ni kitu iliniweka chini chini sana.
Pole sana, pole sana na hii Ilikuwa, unajua kulose mzazi ni kitu ngumu zaidi.
Yes.
Kwa sababu pia ni mtu wa maana sana, kwa sababu bila yeye hata hawezi kuwa.
Kabisa.
Yeah, kwa hivyo tunakuambia pole sana.
Asante.
Tosh Kiama.
Asante.
Tunajua Mungu amemlaza mahali pema.
Peponi.
Yeah, sasa sisi ndio tutampata.
Amen.
Yeah.
So wakati nilikuwa napitia hizo emotions, ndio nikuje hata nitoe hiyo nyimbo, nikajiambia naweza penda mtu mwingine anaweza kuwa kwa hiyo situation aweze kusikia hii nyimbo na asikie pia si yeye peke yake anapitia kitu kama hiyo. Death ni kitu normal, sisi wote tuko safarini, sisi wote tunaenda tu hivyo hivyo, na ni kitu kama inaweza muencourage. Pale kwa nyimbo nimeongelelea zile vitu nilipitia, nilikuja hata nikaingia ndani ya madepression na vitu kama hizo zote. So wakati mtu ana mourn, mambo ni mengi, lakini cha muhimu ni mtu afeel, akuwe encouraged that it is a very normal process.
Yeah.
Mourning ni kitu kawaida, na hiyo tu ndio njia yetu ya kuweza kuachilia mtu. Yani kuweza kuachilia mtu na useme, yani, huyu mtu ameenda na utapatana naye baadaye. So kama hiyo ilikuwa nataka kuitoa ndio iweze kuencourage mtu mwingine anaweza kuwa anapitia mambo ya mourning. Yeah.
Asante sana Tosh Kiama.
Yes.
Kwa pale YouTube channel kuna hizo nyimbo zote I think ziko.
Zote ziko. Channel ni tu Tosh Kiama. Utapata hizo nyimbo zote, nina nyimbo kadhaa, kuna albums hapo inaitwa, kuna EP inaitwa Reflections, na utaona singles kadhaa.
Unaweza tupatia kanini kidogo tu, Kanishike?
Nishike. Ah, okay. So hiyo inaenda, Mola wangu nishike, niongoze kwa safari ya maisha ndio nifike, nishike, nifike. Nimetoka far, tangu enzi mfupa zilikuwa zikionekana, sa kwa nguo mi najaa na sina njaa, juu ya vile Mungu ameniweka poa, sa baraka zako mi na sahii yani hizi na nini, lakini enda usikie tu.
Tosh Kiama.
Yeah, man, yeah, man.
Eh?
Yeah.
Yaani Mungu, bila Mungu mazee, hatuwezi.
Yeah. Hatuwezi kabisa.
Bila Mungu hatuwezi.
Yeah.
Lakini Mungu once amekushika, hawezi akakuachilia pia.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Yeah, man.
Tosh Kiama.
Yeah.
Hapa siku hizi unaona Gen Z. Unajua wakati wenu labda vijana walikuwa wanaenda kwa music industry, wengine labda wanaenda kwa vitu zingine tofauti, lakini saa hii Gen Z wamesema kama ni mbaya ni mbaya, na wakaamua hata serikali ibadilike, na wamemake. Ni message gani unaweza patia Gen Z saa hii? Kwa sababu walikuwa wamefeel sauti yao haisikiki, but waka decide ku come out. Sasa waseme sisi lazima sauti yetu isikike kwa government. Na watu ni sisi tumewa elect, lazima watusikie.
Yes.
Sasa wamefaulu. Wamefaulu, Gen Z.
Yeah.
Kama kijana mkubwa mwenzao, unaweza waambia nini?
Mimi kenye naweza waambia, kitu ya kwanza, mimi I'm very, very proud of hii kitu Gen Z inafanya. Imenifurahisha kwa nini? Na feel yani wameweza, mimi ungeniuliza, singefikiria Kenya ningeweza kuona zile vitu nimekuwa nikiona for the past few weeks and months. Yani wameweza kubreak a lot of barriers, na mimi nawapongeza sana sana wa Gen Z. Kitu ningewashauri kidogo ni, ningependa niwaambie, hakuna kitu mpya chini ya jua hii yetu. Wanasema there's nothing new under the sun. Hizi vitu wanafanya zilishafanywa. Juzi nilikuwa naangalia video clips fulani, iko wakati hawa wanasiasa wenye tunaita wazee walikuwa vijana na walitokelezea kwa streets na walifanya hizo vitu zenye Gen Z wanafanya kwa hivyo. Kwa hivyo kitu naweza wasihi ni wajaribu pia waingie ndani ya history, waelewe pia hao tuko kwa hii situation kwa nini, yeah? Au because ukirudi nyuma pia inakusaidia kuweza kuona mbele. So mi ningewa encourage warudi nyuma, wafanye, waangalie kule tumetoka, ndio iwasaidie na ile pande wanaenda. Of course tunawaombea sana because sasa wakati kama hii, unajua vitu kama hizi, kuna maafa mengi, iko mambo tunasikia sasa, hata miili zinachukuliwa, na tunaomba sana Mungu aweze kutusaidia kwenye hii country. Mambo kama hiyo hatutaki kusikia tena. Lakini Gen Z nawapongeza na ningependa sana waweze kupata direction moja, yani kama itafika mahali lazima watakutania mahali, because at the end of the day, unajua pia hatuwezi kuwa na vita kila siku. Ningependa sana Kukuwe na a lasting solution.
Yes.
Yeah? Mimi najua hiyo uchungu wako nayo kwa sababu hii Kenya hii kuna vitu mingi sana zinafanyika na watu tumekuwa tukinyamaza sana. Wazazi wetu walinyamaza because walikuwa wanatishiwa sana. Hii Gen Z sasa huwezi inyamazisha. Ni watu wamesoma, wako na mtandao, huwezi wadanganyilia venye wazazi wetu walidanganyiliwa. Kwa hivyo mi naomba sana wapate a lasting solution na Mungu aweze kuwa lead. Kama watakuja wapate another leader, tunaomba tu yani Mungu aweze ku cleanse the leadership in this country, ndio zile vitu zenye zimekuwa zikisumbua watu kutoka huko siku za kitambo ziache kutusumbua kabisa, na tuanze, Kenya ianze a fresh start na tusonge mbele kama hii nchi yetu ya Kenya.
Asante sana Tosh Kiama.
Yeah, man.
Okay, mafans wako unaweza waambia nini? Uko na message ya mafans?
Mafans
kwa sababu najua hapo kwa comment section watasema Tosh Kiama ako juu. Sasa unawapangia nini? Ni message gani uko nao tukimaliza?
Tukimalizia, mimi wale watu tu yani wanakuaga pale nikitoa mziki wananiuliza, "We, mziki mpya inatokuja lini?"
Yes.
Wako pale wana comment, wana like, wana share wimbo. Mi nataka kuambia asante sana because feedback kama hiyo ndio hata inanipatia motisha ya kutaka kuendelea kurusha na kurusha na ingine na ingine.
Yes.
Ninaweza hata kuambia projects niko nazo, niko na nyimbo nime line up. Tuseme tu sasa hizi, unajua sasa hizi venye hii Kenya yetu inakaa sasa, vitu zinakaa hivi hivi, lazima kwanza uangalie angalie because sasa
President amesema ni kama mtoto anazaliwa.
Ni kama mtoto anazaliwa bana. Eh? Sasa sitaki nirushe maproject zangu wakati vitu zingine zinaendelea because hata mimi kama msanii niko na responsibility ya kuonyesha mafans wangu I am concerned about this country.
Yes.
Sitaki kukaa ni kama siishi Kenya. Lakini kusema kweli kuna nyimbo inakuja. Kwanza iko love song moja hatari sana nimewaandalia na nimeficha watu wengine wawili, mtashangaa sana. Na
kwa hivyo wajiandae kwa kitu moto moto.
Watu wajiandae, mambo iko, Yes.
mambo inakuja.
Yes.
Asante sana Tosh Kiama.
Yes.
Kwa muda wako umeweza kutupatia.
Nashukuru.
Kwa hivyo tunaambia watazamaji wetu, our followers, please don't forget to subscribe, share and comment. Hiyo comment yako itatusaidia kufanya kazi na video zingine. Pia kwa wale wako na story, namba yangu ndio hiyo hapo chini. Unaweza ni text, uniambie uko na story na uko wapi, tuweze kutafuta tupatie story yako ya kubadilisha maisha ya watu hapa nje. Thank you very much.
The Real Change TV Show.
Wow.